Yanza. O mwami nakhuyanza, o mwami nakhuyanza, sikira nakhuyanza. Ingia. Karibu kiti. Kabla sijaanza kazi, ningependa tujuane majina zetu ndio tuanze kazi na wewe. Unajua hauwezi anza tu na mtu na kazi na mjajuana naye. Mi kwa majina naitwa Mtoto Lumuchele from Kakamega Chimoi Kwambu, huko ndio home. Mi kwa majina naitwa Pastor Ruben kutoka kule Chimoi Kwambu, huko ndio kwetu penye nilisaliwa. Ungependa mimi kama mtumishi wa Mungu niweze kusaidia aje? Mi ningependa unisaidie kwa nini? Kwa mambo yenye huwa inanisumbua sana, niko na mambo inanisumbua sana kule nyumbani, nataka unisaidie wewe kama mtumishi wa Mungu. Kwanza wewe, shida ya kwanza umesema tu kuna mambo inakusumbua. Sijaelewa hiyo mambo inakusumbua ni mambo aina gani. Nafaa nielezee kwanza hiyo mambo inakusumbua ni mambo aina gani, ndio nione venye nitakusaidia. Ni mambo gani inakusumbua? Ni mambo tu na bibi yangu. Bibi yangu nikijaribu kumweleza hii hataki kusikia. Bibi yangu amegeuka, amekuwa malaya. Ukijaribu kumwambia achana na umalaya, hawezi kusikia mambo ya kuachana na umalaya. Okay. Na umewahi mshika na mtu ama ni kitu tu nasikianga kwa watu? Juzi nimemshika tu na mtu kwa nyumba mpaka nikashangaa. Hapo hivyo ndio penye nilikasirika na nikampiga na nikamfukuza kwangu. Na unajua sheria ya Kenya siku hizi kupiga mwanamke ni vibaya. Makosa ilikuwa yake, makosa haikuwa yangu, ilikuwa yake. Hata kama amekukosea ni vibaya sana. Sheria ya mwanamke saa hizi imegeuka, imekuwa nyingine. Wanawake walikuwa wanapiga kitambo, lakini saa hizi ukipiga mwanamke itakuwa ni noma sana. Hata ukienda kwa kujitetea itaonekana ni kama wewe ndio ulikuwa na makosa. Na sasa kukitokelezea kitu kama hiyo naweza fanya aje? Wacha nikupea advice kidogo. Mwanamke kama amekukosea, ita watu wa kwao muweze kusolve hiyo mambo, muweze kuelewana na mrudi pamoja. Si ati unachukua ngumi unapiga mwanamke. Unaweza mpiga hivyo, kumbe unampiga na ako na mimba, muweze kuharibu kama mtoto atoke, mtoto asaliwe akiwa kama mlemavu, ama mtoto akuja asaliwe akiwa mgonjwa, akuwe mdhaifu. Sasa hiyo mambo kama hiyo huwa haistahili kabisa. Utakuwa unaumiza mtu mwenye angekusaidia baadaye, na ni vibaya sana kabisa. Kama unaona huyu mtu ni mbaya na amekukosea, ita watu wa kwao mkae muweze kuelewana. Mambo kama hiyo usiwahi rudia tena. Ni sawa. Na kitu ingine ningependa kukuuliza, venye ulifukuza huyo mwanamke, alienda kwao ama alienda kwa huyo mwanaume? Alienda tu kwao, na nikimpigia simu hashiki, na ameshafanya mpaka siku hizi simu yake nikipiga huwa napata tu iko mteja.
Huwa sipati ikiwa on. Na nduku, nikiangalia maisha yako sioni poa. Naona tu kisa mbele. Naona kitu inaitwa pombe. Nduku, hii maisha ya pombe uliachana nayo ama bado unaendelea na mambo na pombe? Pombe nilikuwa nakunywa hapo zamani, lakini siku hizi huwa sikunywi pombe. Siku hizi niliacha. Juu nikiangalia, nikijaribu kuchunguza maisha yako naona kuna kitu inaitwa pombe. Maisha ya pombe huwa niliachana nayo juu ilikuwa inanipeleka vibaya sana mpaka nalala kwa mtaro. Okay. Na siku hizi mimi nimeokoka sana. Umeokoka unaenda kanisa gani? Mi nashiriki kwa kanisa inaitwa Deliverance sahizi. Na ungependa tukuombea arudi ama tukuombea upate mwingine? Ningependa mniombea arudi. Kwa nini unataka tukuombea arudi na ulisema yeye anakutesa? Juu yeye ndio tulianza na yeye maisha. Na uko na sadaka ya pesa ngapi? Nilikuwa nimetembea tu na 400 ya kupandia gari peke yake. 400 ni ya kuona shida zako. Ama hukusikia tukitangaza kwa redio? 400 ni ya kuona shida zako. Kukutibu ni 10,000. Ama hukusikia tukitangaza hivyo? Nilisikia but nilidhani nikikuja tutaongea. Sasa wewe unataka mimi nikutibu, wewe uende ufanikiwe. Unataka nikuombee wewe uende ufanikiwe. Na mimi mwenye nimekuombea nibaki nikuwe kuwa maskini. Nisaidie tu, Mungu atakubariki. Hakuna kitu kama hiyo, hakuna kitu ya bure hapa Kenya. Lazima ulete hizo 10,000 ndio nikuombee, lakini hizi 400 zenye umenipea hizo siwezi nikakurudishia. Hizo zimekuwa za kuona shida zako. Sawa? Tunaelewana hapo hivyo poa? Na ukinisiti na kuletea watu sahizi, na kuletea mboki na kufanya sahizi maneno. Ni sawa? Hapa tu hivi penye uko. Mtazamaji wangu, kumbuka pia YouTube napatikana kama Mtoto Lumuchele.